Asante Bwana kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo umetupa. Mungu, tuko tena mbele zako Bwana kwa wakati mzuri uliotupa e Bwana. Tunaomba Mungu neema ya kuweza kulielewa na kulisikiliza neno lako. Mkono wako Bwana wenye nguvu na mamlaka ukazidi kuwa pamoja nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na waweka watu wako hawa mikononi mwako Bwana, na kanisa lote mikononi mwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu wa neno Bwana, ninaomba Mungu nami unijalie ili kulileta neno hili Bwana katikati ya kusanyiko hili katika usahihi wake, katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, amen, amen. Asante Yesu. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Tunaendelea na semina yetu ya Pentekoste, semina yetu ya Roho Mtakatifu, semina yetu ya Pentekoste, na tulianza kuangalia utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Tulianza utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa na tumesha kwenda, na hapo bado tunaendelea pia kuangalia utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Tumwangalia Roho Mtakatifu anavyotenda ndani ya kanisa. Kwa hiyo tukumbuka kule tulikotoka, tulisema utendaji wa kwanza wa Roho Mtakatifu katika kanisa ni kwamba ni kufundisha. Tulisema yeye ni mwalimu kabisa kabisa kabisa, ni mwalimu hodari huyu, ni mwalimu mahiri mno. Tulisema ni kuongoza. Utendaji wa pili tukasema huyu ni kiongozi mahiri mno. Anasema atawaongoza na watie katika kweli yote. Lakini jana sasa tuliongea jambo lile la tatu kubwa, kwamba moja ya utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa ni mfunuaji wa mambo, ni mfunuaji wa mafumbo, ni mfunuaji wa siri za Mungu. Ukitaka kujua siri za ufalme za Mungu, basi mtegemee Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua mafumbo yale magumu na mambo mbalimbali yaliyofichika, basi yuko mfunuaji wa mambo. Wala uhitaji kupata shida, wewe unahitaji tu kwa karibu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku ya jana ndipo ambapo tulikwenda, lakini pia tukaenda kwenye jambo la nne, tukasema Roho Mtakatifu ni wakala wa utakaso. Tukasema yako baadhi ya mambo anayofanya Roho Mtakatifu akiishi ndani yetu. Kwa nini yeye ni wakala? Wakala wa utakaso ni Roho Mtakatifu. Tukimtegemea kuna vitu anafanya ndani yetu. Tukasema anatutakasa, anatuosha na kutuongoza na kutukomboa kwenye kongwa la dhambi. Tukasoma maandiko kama vile Warumi 8:2 mstari wa 4, Wagalatia 5:16 mpaka 17, na Wathesalonike wa pili mstari wa pili mpaka sura ya pili mpaka sura ya pili mstari wa 13. Kwa hiyo hayo ndio tuliyoangalia jana, tunapomwangalia kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni wakala wa utakaso katika maisha ya mwamini. Kwa hiyo jana ndio tuliyoangalia hayo, unaweza tu ukayachukua ili tuondoke pamoja, tuongeze jambo lingine tena, tumwangalie Roho Mtakatifu na utendaji wake katika kanisa. Unaweza ukachukua hapo, alafu twende kwenye jambo la tano. Twende kwenye jambo la tano sasa. Twende kwenye jambo la tano asubuhi ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana kwamba tumeendelea na somo hili la baraka la Roho Mtakatifu. Na wapendwa, ni muhimu sana Roho Mtakatifu ndani yako na ndani yangu na ndani ya kanisa. Tutapita kwenye mazingira magumu, bila Roho Mtakatifu tutashindwa, tutachoka, tutakata tamaa. Hata katika maisha yetu ya kawaida tukimkosa Roho Mtakatifu, itakuwa ni kazi bure, itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo hayo ndiyo tumeangalia ile jana. Sasa twende kwenye utendaji wa Roho Mtakatifu wa tano katika kanisa. Tunasema Roho Mtakatifu ni wakala wa utumishi. Roho Mtakatifu ni wakala wa utumishi. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetia nguvu waamini katika utumishi na ushuhuda wao. Kwa hiyo tunakwenda kwenye jambo la tano kwamba Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utumishi. Kwamba mtu hawezi Bila Roho Mtakatifu. Kwa kumbe Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utumishi wetu, kwa maana ya kwamba anawatia nguvu watumishi, kwa maana ya kwamba anawawezesha watumishi, anawatia nguvu watumishi wasikate tamaa, anawatia nguvu watumishi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, andiko hili sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, lakini mtapokea nguvu. Jamani, tunapokea nguvu watumishi akisha tujilia Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu anapokuja ndipo mtumishi yoyote anapokea nguvu. Na ndio maana nimesema kwamba kumbe Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utumishi wetu. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu kwenye utumishi, ndiye anayetuwezesha, ndiye ambaye tukisimama bado tunakuwa na nguvu. Hata hii nguvu ya kuja Morning Glory, jamani, asingekuwa Roho Mtakatifu tungeweza? Hapana, hapana, ingelikuwa ni ngumu hata kusimama simama hapa kuongea habari hizi za Mungu Jumatatu asubuhi jioni, Jumanne asubuhi jioni, Jumatano asubuhi jioni, Alhamisi asubuhi jioni, ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu katikati ya watumishi wa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utumishi wetu. Kwa nini ni wakala wa utumishi wetu? Kwa sababu ndiye anayewatia nguvu watumishi. Watumishi wasingeliweza kuifanya kazi ya Mungu, maana kazi ya Mungu ni moja ya kazi ngumu sana kuzifanya, ngumu sana, zinachosha sana. Lakini kwa nini watumishi wa Mungu wanaendelea? Na ninaposema watumishi wa Mungu, sina maana wasimamao hapa, nina maana watu wote wanaomtumikia Mungu wanaitwa watumishi wa Mungu. Maana neno mtumishi linatokana na neno kutumika. Kwa hiyo yote anayetumika shambani mwa Bwana anaitwa mtumishi wa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu huwatia nguvu, anakuwa kama wakala wa utumishi wetu. Yeye ndiye anayekuja kututia nguvu watumishi wa Bwana. Yeye ndiye anayekuja kututia nguvu. Angalia Matendo ya Mitume. Angalia Matendo ya Mitume ninaposema anawatia nguvu waamini katika utumishi na ushuhuda. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Hapa yuko mtu mmoja anaitwa Stefano. Hapo utakutana na mtu mmoja anaitwa Stefano, na yeye ni kielelezo cha mtu aliyetiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema mstari wa 8, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Naye Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara katikati ya watu. Kwa nini anafanya ishara na ajabu? Ni kwa sababu alijaa uwezo, ni kwa sababu alijaa neema, ni kwa sababu alijaa nguvu. Kwa hiyo mtu wa kwanza tunamuona hapa anaitwa Stefano. Stefano kama mtumishi alijaa neema, alijaa uwezo, alijaa nguvu. Kumbe wapendwa, na sisi kama watumishi wa Mungu tukajaa uwezo, tukajaa neema, tukajaa Roho Mtakatifu ndani yetu, uko uwezekano mkubwa wa maajabu, ishara na miujiza kutendeka katikati yetu. Maana ndivyo Biblia inavyosema. Naye Stefano akijaa uwezo na neema, alikuwa na uwezo wa kufanya ajabu, alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza, alikuwa na uwezo wa kufanya ishara katikati ya watu. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Tunaongea habari ya utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa, na tuko kwenye eneo la 5. Tunaangalia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza, tukimpa nafasi, anaweza kutenda ndani ya mtu mmoja mmoja, anaweza kutenda katika kanisa, anaweza kutenda katika Maisha yetu. Kumbe yeye ndiye wakala wa utumishi wetu. Hatuwezi kuwa na utumishi mzuri kumbe tukimweka Roho Mtakatifu mbali. Hatuwezi kuwa na utumishi bora kumbe Roho Mtakatifu akiwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu utumishi huu umebebwa na Roho Mtakatifu. Utumishi huu ni Roho Mtakatifu ndiye wakala wake. Yeye ndiye anayeutia muhuri utumishi. Yeye ndiye anayeuinua utumishi. Yeye ndiye anayemwagilizia na kunyunyizia maji mazuri na manukato bora kabisa utumishi. Yeye ndiye anayesafisha, anaukwangua, anaupalilia utumishi wa mtu. Maana utumishi unapaliliwa kama vile unavyoona majani au mimea mtu anavyoikatia katia. Sasa kazi hiyo inafanywa na Roho Mtakatifu. Anapokuja ndani yetu, kuna vitu ambavyo ni vibaya, kuna vitu ambavyo havifai, kuna vitu ambavyo sio vizuri kabisa. Anapokuja Roho Mtakatifu anakuja kuvifanyia pruning, anavipruni, anaviweka vizuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye wakala. Kwa hiyo unaona hapa Stefano akiwa amejaa uwezo, akiwa amejaa nguvu, Biblia inasema yalifanyika maajabu, ishara pamoja na miujiza. Lakini kigezo ni kwamba alikuwa amejaa uwezo utokao juu. Hata sisi leo kama tukimpa Yesu maisha, amini, tukimpa Yesu nafasi, tukampa na Roho Mtakatifu nafasi, Biblia inasema atakuja Roho Mtakatifu. Akishakuja Roho Mtakatifu, maanake itaanza kufanyika mambo ya ajabu, vitu vikubwa vitaanza kufanyika. Bwana atatusaidia. Kwa nini? Kwa sababu tumempa Roho Mtakatifu nafasi. Sio hapo tu, Roho Mtakatifu pia ni wakala, kwa sababu anawezesha kutangaza neno la Mungu kwa ujasiri. Huwezi kulitangaza neno la Mungu kwa ujasiri bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wakala wa utumishi, kwa sababu ndiye anayetangaza, anayetusaidia, anawasaidia waamini kulitangaza neno la Bwana kwa ujasiri. Maana huwezi kulisema neno la Mungu kwa ujasiri pasipo Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31, 4:31, Biblia inasema, Matendo 4:31, Biblia inasema hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Biblia inasema hata walipokusanyika kwa maombi wakimuomba Bwana, Bwana tusaidie, Bwana tuongoze, Bwana uwe pamoja nasi, Bwana utembee nasi, tujaze neema yako, tujaze uwezo wako, tusaidie mkombozi, tuinue, tusaidie. Biblia inasema walipokuwa wakiomba mahali pale pakatikiswa. Biblia inasema sio tu palitikiswa, inaendelea kusema Biblia, wakasema wakajaa Roho, na walipojaa Roho, Biblia inasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Aha, kumbe Roho Mtakatifu ni wakala wa utumishi kwa mwamini, ni wakala wetu, anaweza kutusaidia katika kutangaza neno la Mungu kwa ujasiri. Hauwezi kulitangaza neno la Mungu kwa ujasiri kabisa, ukasimama katikati ya mataifa, ukazunguka kule na kule, ukalizungumza neno la Bwana katika ujasiri, ukawaambia watu watubu dhambi zao, watu wamrejelee Bwana kwa ujasiri mkubwa, pasipo Roho Mtakatifu. Wenzetu, yule Roho Mtakatifu ndiye aliyewasaidia kunena habari za ufalme kwa ujasiri, kama Biblia inavyosema hapa kwamba mahali pale pakatikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ujasiri wa kunena neno la Bwana, kulitangaza neno la Bwana ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utumishi wako. Hauwezi kuwa na nguvu, huwezi Kutangaza habari za ufalme bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio hapo tu, sio hapo tu, sio hapo tu. Roho Mtakatifu pia ni wakala wa utumishi, kwa sababu ndiye anayetenda miujiza. Mtenda miujiza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwepo anatusaidia kutenda miujiza. Miujiza inakuwepo kwa tele kabisa kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 43. Tumwangalie Roho Mtakatifu ambaye ni wakala wa utumishi wetu, anayetusaidia kutenda miujiza. 2:43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. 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 Watu wote wakaingiwa na hofu. Walipoingiwa na hofu, maana mbeba hofu ni Roho Mtakatifu. Mtu asipokuwa na hofu hana Roho Mtakatifu. Watu walipoingiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema ajabu nyingi katikati ya mitume zikafanywa. Wakafanya ajabu nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Roho Mtakatifu unapokuja, Roho Mtakatifu anakuja na hofu ya Mungu ndani yetu. Kukisha kuwa na hofu ya Mungu ndani yetu, tunakaa vizuri na Mungu wetu. Tukishakaa vizuri na Mungu wetu, kinachotokea ndicho hiki ambacho kilitokea kwenye Matendo 2 mstari huo wa 43. Labda nisome nianzie mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Sasa wa 43 ndio unaosema kila mtu akiingiwa na hofu. Kila mtu akiingiwa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule umoja waliokuwa nao, kwa sababu ya ile ibada, kwa sababu ya kumega mkate kwa pamoja, yale mambo yote waliokuwa wanayafanya, Biblia inasema wakaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Sio Mungu akafanya, yani Mungu aliyekuwa ndani yao, Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yao akawawezesha mitume kufanya ishara na ajabu nyingi. Maanake kumbe unapokuwa na Roho Mtakatifu, unapokuwa na Roho Mtakatifu, wewe ndiye utakayefanya ishara na ajabu katikati ya kanisa na katikati ya watu waliokuzunguka. Kwa nini? Kwa sababu yule Roho aliye ndani yako ndiye wakala wa utumishi, atakuwezesha wewe kufanya ishara na ajabu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo unakuta mitume wengi na mitume humu kwenye Biblia walifanya ishara na ajabu. Sote tunafahamu ajabu na ishara zilizofanyika kupitia mikono ya mitume. Tunafahamu kwa Paulo, tunafahamu kwa kina Petro pale ambapo walipita tu kivuli kikainua watu. Tunafahamu kwa kina Paulo walipochukua tu nguo na vitambaa, walipokwenda tu kuwagusa kule wagonjwa, tunajua wagonjwa walisimama, tunajua wagonjwa waliendelea na maisha yao, uponyaji uliingia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa sababu wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kweli miujiza, ishara, ajabu na mambo mengi sana yaliweza kutendeka kwa mikono yao. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utumishi. Hatuwezi kuwa na utumishi ulio bora, hatuwezi kuwa na utumishi uliotukuka, hatuwezi kuwa na utumishi ulio katika kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Kumbuka jana tumeangalia na leo tunaangalia kwamba hivi Roho Mtakatifu ana utendaji gani ndani ya kanisa, kwa kanisa, kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo jana nimeeleza na leo naendelea kueleza kwamba kumbe Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utumishi wetu. Mimi kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtumishi wa Mungu, haiwezekani ukamtumikia Mungu bila Roho Mtakatifu. Haitawezekana. Haitawezekana. Kwa hiyo mtu yeyote anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ili aweze kumtumikia Mungu. Maana bila Roho Mtakatifu utumishi ni mgumu. Bila Roho Mtakatifu utumishi una makwazo. Hata jana nimesema Kuna watu wengine wameondoka mpaka kanisa wamehama kwa sababu walisema tu vibaya na wengine, walishambuliwa na wengine, walishambuliwa. Sasa nini kilichofuata? Walikosa ile nguvu. Maana nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inakufanya uwe sugu. Wanasema hivi na hivi na hivi, wanakusema, wanakunanga, wanafanya hivi, lakini wewe bado upo tu. Bado upo, ndio kwanza umefanya hivi masikio. Umeyazibaziba hivi. Wala hata huna haja ya kusikia. Wewe unasonga na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Yeye ambaye anafanya kazi ndani yako, anakusaidia. Lakini bila Roho Mtakatifu utakata tamaa. Maana wakala wa utumishi wako, maana kama wewe ni mtumishi wa Mungu unahitaji Roho Mtakatifu ili aweze kufanya kazi ndani yako. Maana bila Roho Mtakatifu, jamani, mambo ni mengi, vitu ni vingi. Ina maana ukikosa Roho Mtakatifu ni ngumu sana hata kumpendeza Mungu. Sasa ni kusudi la Mungu kwamba Wakristo wote wapokee ubatizo huu wa Roho Mtakatifu katika kizazi hiki. Ni kusudi kabisa la Mungu. Ninavyoongea hapa siongei tu kwa maana ya kufundisha. Ninavyoongea hapa maana yake nakuchochea wewe utambue kwamba ni kusudi la Mungu kabisa. Yaani ni mapenzi ya Mungu kabisa kila mmoja katika kizazi hiki awe na Roho Mtakatifu, abatizwe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa juu pale wa 39, 39 2:39 inasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamchie. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamchie. Katika hilo andiko inaonekana kabisa na ni ushahidi kwamba kumbe swala la Roho Mtakatifu sio mapenzi yetu, ni makusudi kamili ya Mungu. Mungu anataka kila mmoja wetu pamoja na watoto wetu pamoja na wale watu watakaomjia wawe na ubatizo wa Roho Mtakatifu, wabatizwe na Roho Mtakatifu, wajae na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndivyo anavyosema hapa mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo wapendwa, Roho Mtakatifu ni Bwana amemridhia kwa kanisa, ni Bwana amemwachilia kwa kanisa, ndiyo zawadi pekee kwa kanisa. Mungu hajatuachia zawadi nyingine zaidi ya Roho Mtakatifu. Hii ni zawadi. Na jana nimesema wapendwa, tukimpa Roho Mtakatifu nafasi, kukosea kutapungua, kuyumbayumba kutapungua. Mtu hata kutisha kwamba yeye ni mtumishi kuliko wewe. Wote mtakuwa katika level moja. Kwa nini? Kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu ndani yako. Unajua ulipo, unajua ulikotoka, na unajua uendako, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba kumbe kusudi la Mungu kwa Wakristo wote wapokee ubatizo huu wa Roho Mtakatifu katika kizazi hiki. Na ndicho tulichokisoma pale katika Matendo ya Mitume 2:39 kwamba ahadi hii si kwa ajili yenu tu na watoto wenu na wote watakaomjia Bwana Mungu. Kwa hiyo wako wengine watakaomjia Bwana Mungu. Hii ni ahadi yetu. Roho Mtakatifu anataka akae nasi, atufundishe, maana yeye ni wakala wa utumishi wetu. Tumeitwa kumtumikia Mungu. Tumeitwa wengine ni waimbaji, wengine tumeitwa kama wachungaji wahubiri, ambao tunataka tuhubiri injili duniani na Tanzania. Tusimame sasa. Bila Roho Mtakatifu haitakuwa ngumu, haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu sana. Kila mmoja ameitwa kwenye eneo lake, kila mmoja na utumishi wake.
Maana utumishi ndani ya nyumba ya Bwana haufanani. Wengine ni wahubiri, wengine ni waimbaji, wengine wanatia moyo wenzao, wengine wanawasapoti wenzao katika kumtumikia Mungu. Wengine wanasema Bwana nenda, mimi nitakusapoti ili ujenge kanisa, ili usimame. Wengine wanaenda kuhubiri, wengine kwa kila mmoja kwa huduma yake, kila mmoja. Sasa hiyo huduma yako ambayo Mungu amekupa kama zawadi, ambayo ndiyo itakupa taji kule juu mbinguni siku moja utakapoondoka katika mwili, maana inahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aiwezeshi, maana kila mmoja ana huduma, kila mmoja ana huduma yake. Mwingine ni kurehemu, maana hizo ni huduma. Mwingine ana huduma ya kurehemu, ni huduma tu hiyo, anarehemu, anahurumia watu, anawatia moyo watu, ndio huduma yake. Hasa hizo huduma zote, kwa sababu hakuna huduma kubwa wala ndogo. Unajua watu wengine hudhani kwamba wahubiri ndio wana huduma kubwa kuliko waimbaji, au waimbaji ndio wana huduma kubwa kuliko watu wa kawaida wanaorehemu, wanaotia moyo wenzao, wanaowatolea wenzao, wanaowasapoti. Mbele za Bwana huduma zote zimefanana. Kila mmoja akifanya kwa mapenzi na makusudi ya Mungu, utaona hizi huduma zinachipuka na zinatenda vizuri ndani ya kusanyiko, ndani ya watu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni Sounds of Hope katika madhabahu ya Bwana. Karibuni Sounds of Hope katika madhabahu ya Bwana. Tuje tuimbe, tumtukuze Mungu wetu, kwa sababu yeye ndiye wakala wa utumishi wetu. Yeye ndiye anayetutia nguvu katika utumishi. Yeye ndiye anayetuwezesha kutangaza neno la Mungu kwa ujasiri. Yeye ndiye anayetenda miujiza. Yeye ndiye kusudi letu sisi tubatizwe kwa Roho Mtakatifu katika kizazi hiki. Kwa hiyo nimezungumza mambo kama manne pale. Nimezungumza mambo kama manne pale. Kwa hiyo hebu simama mahali pale ulipo, tukamwinue Mungu wetu, tukamwimbie Mungu wetu. Taendelea tena jioni. Taendelea tena jioni. Taendelea tena jioni. Taendelea tena jioni. Kwa kama utakuwepo tutaendelea pale. Karibuni waimbaji.
Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha
Bwana, niwezeshe Roho Mtakatifu, wezesha maisha yangu Baba, wezesha maisha yangu. Siwezi peke yangu, bila wewe nimeshindwa, bila wewe nimeshindwa, bila wewe nimeshindwa. Siwezi Roho Bwana, siwezi peke yangu, siwezi bila wewe. Nakuhitaji Roho Bwana katikati ya maisha yangu, katikati ya familia yangu, katikati yangu e Bwana, katika jina la Yesu. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Roho. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu, ongoza njia zangu, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu. Mungu Roho Mtakatifu, niwezeshe asubuhi ya leo, wezesha maisha yangu, wezesha Bwana, niwezeshe Baba, nitie nguvu Baba, niweze kutangaza neno la Mungu kwa ujasiri, niweze kutenda miujiza. Yesu nitie nguvu, Yesu nitie nguvu. Wewe ndiye wakala Roho, wewe ndiye wakala wa utumishi wangu. Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utumishi wangu, na kuhitaji uniwezeshe, na kuhitaji uniwezeshe katika jina la Yesu. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Roho, wewe ndiye wakala wa utumishi wangu. Siwezi kufanya vizuri katika kukutumikia bila wewe Roho Bwana, bila wewe Roho Mtakatifu. Niwezeshe, wewe ndiye wakala, wewe ndiye wakala, wakala wa utumishi ni wewe Roho Mtakatifu, wewe ndiye wakala. Siwezi kuimba vizuri, siwezi kuimba vizuri, siwezi kuhubiri katika viwango unataka bila Roho wako, bila Roho Mtakatifu. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe kanisa lako katika jina la Yesu. Baba tuwezeshe, Baba tuwezeshe watoto wako, Baba tuwezeshe watoto wako, Baba tuwezeshe watoto wako. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Yesu, bila wewe tumeshindwa. Roho Mtakatifu, wewe ndiye unayeongoza hatua za maisha yetu, wewe ndiye unayejua mapito yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Unaweza ukasimama mahali pale ulipo. Nataka niombe sasa kwa ajili ya sadaka, ili kwamba tukamtolee Bwana, ili kwamba tukamtolee Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tunajisogeza kwako asubuhi ya leo. Tumekuja Bwana kukuabudu wewe. Naam Baba, umetutendea yaliyo mema, umetujalia uzima na afya tele, ukatupa na sadaka Baba ili tukutolee. Na si Mungu, wakati huu Bwana tutasogea kwako kwa ajili ya kukutolea sadaka zetu ambazo umetupa Bwana. Ni sehemu ndogo tu katika mema ambayo umetutendea. Tusaidie Bwana, tupiganie. Mkono wako Bwana wenye nguvu pamoja nasi, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Baba, tunajiweka mikononi mwako tukiomba tukishukuru. Amen, amen. Asante. Karibuni kwa ajili ya kumtolea Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu tumefika mwisho kabisa wa ibada hii. Asante Bwana kwa ajili ya alfajiri hii ambayo umetupa ibada nzuri ya Morning Glory. Hakika Bwana ni utukufu katikati ya asubuhi hii. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako na watu wako. Asante Bwana kwa kutuleta katika kusanyiko letu hili Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kusoma na kujifunza habari ya Roho Mtakatifu. Wewe Roho Mtakatifu ndiye mwenye kanisa. Pasipo wewe Bwana hatuna kanisa. Mungu tunakushukuru kwa wema wako. Asante Bwana kwa kutuleta tena siku ya leo. Angalia wakati huu Bwana unapokwenda kutawanyika, bado tunahitaji msaada wako, bado tunahitaji maongozi yako Roho. Tusaidie Bwana tunapotembea, tunapoishi, tunapofanya kazi mbalimbali. Roho Mtakatifu kawe pamoja nasi, ukigaidi maisha yetu, ukiongoza maisha yetu, ukilinda maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Asante hata kwa ajili ya sadaka ambazo zimetolewa siku ya leo. Endelea Bwana kuzitakabali, endelea Bwana kuzikubali, endelea Bwana kuzifanya kuwa ni manukato katikati yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaiombea hata jioni ya leo, ukalilete kusanyiko lako Baba, ili tuzidi kusikia na kujifunza katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, amen, amen.